Kutoka nyanjani na hivi sasa naarifiwa kwamba twende Bomet na Machakos ili tuweze kusikia wakazi wa maeneo hayo wana yapi ya kusema kuhusiana na wanawake na uchaguzi wa mwaka 2022.
Siku chache baada ya uchaguzi mkuu katika nchi yetu ya Kenya kuisha, hii leo tuko katika mji wa Machakos ambapo tuungana na wananchi watupe hisia zao kuhusu kuchaguliwa kwa wanawake katika viti tofauti, tukianza viti za ugavana, useneta pamoja na za ubunge.
Ukiangalia uongozi wa kina mama especially katika upande wa ugavana, wengi wamepata nafasi hiyo kupata uongozi. Hata ukiangalia kwenye bunge letu la taifa, katika seneti pia wamepata akina mama. Wakenya na wanastahili kupata kongole kuhusu hilo. Ukiangalia katika kaunti ya Machakos kwa mfano, kuna dhana ya kwamba ni Machakos Girls wameshinda. Lakini ukiangalia historia ya Machakos Girls kama Machakos County, shule hii imekuwa ikifanya vizuri zaidi. Ikiwa wanawake ambao wamechaguliwa katika kaunti hii watafanya vile hiyo shule imekuwa ikifanya, then sisi kama wakaji wa Machakos tuna jambo la kujivunia.
Na nafurahia sana kwamba sisi Wanakenya tulichagua wanawake kadhaa katika viti za governor mpaka MCA. Na natumai kama mwananchi maneno ya afya, elimu na economic empowerment ya wanawake itazingatiwa. Na pia tukiangalia, natumai kama mwanarika nitapata mentor mwenye amechaguliwa ili anisaidie nijijenge. Asante sana.
Yangu ni maoni kwamba wanawake wana uwezo wa kugombea viti tofauti tofauti, wana ushawishi pia wa kushawishi hisia zote mbili, za kike, za kiume. Na hii ni kumaanisha saa hii ilivyo, kwa kuwa tumeona wanawake ni wengi wameingia kwenye bunge, wameingia kwenye senate, wameingia kama magavana, wameingia kama ma MCA. Hii ni kumaanisha hata hii kiti ya women rep ni kiti moja ambayo inafaa kuondolewa, kwa sababu tumegundua kwamba mwanamke ana uwezo wa kuuza sera na kukubalika katika uongozi nchini Kenya.
Watu wa Machakos walioweza kuchagua wanawake, ijapokuwa tuna changamoto kidogo ya kuitwa Machakos Girls, but hongera tu kwa wao.
Nafaa niseme ni kukubali matokeo yenye tumepewa na IEBC na uamuzi wa watu wa Machakos, na pia tuweke kando siasa na tupee hao wakina mama nafasi wafanye kazi, sababu wakati imefika ikakuwa siasa ziko tofauti na Wakenya wanachagua mtu, hawachagui mwanasiasa.
Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi wa Machakos, ambapo wengi wao wasema wanawake wakipewa kazi wanaweza fanya vizuri kuliko wanaume. Katika kaunti ya Machakos tulishuhudia ya kuwa kiti cha ugavana, useneta na cha wawakilishi wa wanawake katika bunge kuu zote zilienda na wanawake, ambapo kwa sasa wananchi katika kaunti ya Machakos wanasema inaitwa Machakos Girls. Nikiripotia kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Kufuatia kuchaguliwa kwa kina mama wengi hasa katika nyadhifa tofauti ikiwemo hapa Narok Kaskazini ambapo Agnes Mantaine alichaguliwa kama mbunge, wananchi wa Narok walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na ufanisi huo.
Kwa hapa kwetu Narok, kama mama huyu yetu Mantaine alijaribu hata kwa upande wa ukeketaji na ikaribu hata kura yake 207 sana, na hata kwa saa hii mimi ninaona kabisa watu hawajajali namna hiyo, na waliona kwamba na wakamchagua. Yes, itampea motisha sana wamama kuingilia siasa, kwa sababu hata sasa wako na hope kwamba watachaguliwa, na hata pia tunatarajia hata maendeleo kutoka kwake sasa.
Kwa sababu historia ya Narok hatujai kuwa na kiongozi mama MP, lakini raundi hii wananchi wameona tuchague mama ambaye atatuelekeza. Hata hiyo mama amechangia kitu maana sana, kwa sababu wakeketaji, hata hiyo ambayo hiyo kitu ilipitanga, wakati hiyo ilipita, serikali imepigania hiyo kitu, na hata hiyo mama amechangia mali kubwa sana, na ambaye hata amesaidia hawa wasichana, kwa sababu sisi wa Masai usipokeketa msichana hata kuwa yako, lakini hiyo mama ametushikilia sana, kwa sababu yeye anachukua wasichana wanasomesha na anarudisha nyumbani, anakuambia usipigane na watoto, wacha mimi nisomesha watoto.
Alijenga mashule wakati alikuwa council. Wakati alipokuja kujaribu ya mara ya kwanza, aliambiwa Apatiwe kijana ingine Rotiken. Aliambiwa wacha asimame na akasimama. Mama akawacha. Lakini safari hii ilikuja, hata sisi tuliambia mama asikae.
Kama huyu mama ukimwangalia ni mama mwenye amekomaa na kawaida ni mchapakazi. Kwa hivyo mimi kama kijana nitavunia huyu mama sababu ataleta makasi na mambo itasonga mbele.
Itakumbuka kuwa Agnes Mantaine amekuwa kifua mbele kupigania haki za mtoto msichana hasa dhidi ya ukeketaji. Kutoka kaunti ya Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyu Ruben Mutochi kutoka Narok akizungumza na wakazi.